Hi family, this is the Lucky Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio. You can as well go to my YouTube channel, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. On any video, you leave a comment like, I need help. I'll be able to reach out to you from the comment section on my YouTube channel, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. So guys, I just want to welcome you to another show. This is Mushene Zone, where Team Gulf or domestic workers in the whole world are given a chance to share their experience from the ground. We just want to know how you guys are surviving. How is Ramadan taking you? Dayo, mambo, uko aje? Karibu sana kwa show. You can just tap the screen, guys, share the video so that we can continue. If you have any question, you can ask. There's a story I've seen trending concerning a Kenyan lady ambaye alikuwa anafanya kazi pale Dubai. Alikuwa ameenda na visit visa, akahustle, akajaribu. Are you done? Akajaribu akapata kazi ya kampuni. So vile alifanya kazi ya kampuni, akapewa accommodation kwa company. So vile alipewa accommodation kwa company, I think I've covered the story, nimeweka pale YouTube. Na huyo msichana mwenye anaelezea is the friend to that lady. Akapatana na mwanaume Mnigeria. So ikiwa wakati alikuwa off, alikuwa anakaa hapo sana kwa huyo mwanaume. So mwanaume akajaribu hadi akamconvince, akaenda akaresign kazi. Vile aliresign kazi, mambo imemwendea mrama. Ikiwa umehustle, huwa tunasahau most of the time. Tukienda pale kufanya kazi Gulf, we just forget. Gulf sio mahali penye mtu atakwambia na kuoa akuweke. Gulf ni watu wanaenda huko wenye wana struggle. Mtu ameenda kutafuta green pastures. Ikiwa you have gone there for green pastures, enda pale ufanye ile kazi imekupeleka. Wewe toka hapo uende ufanye kazi nimekupatia. Hujamaliza? Enda uniletee nione. Shida anasema hello dear girl. Hello, how are you? So tukienda Gulf tujaribu kustick kwa ile kazi. Kuna watu saizi unaweza kujipata mahali pabaya. Just stick to your contract, fanya kazi, maliza, rudi nyumbani. Niko poa, nashukuru. So guys, tap the screen, you share the video. Oh, hujaandika vizuri, jaribu kuandika vizuri. Enda uandike vizuri. Bado hujaandika hii vizuri. Hii hujaandika vile inafaa kukua. Hii pia hujaandika vizuri.
Okay, I'll do correction.
Okay. Aha, Asha anasema ni kweli hata kuzo wangu ndio amefika Kenya saa hii. By the way, hivyo ndio inafaa. Kuna hizi challenge, watu wamepitia challenges hii Ramadhani kweli. But nataka kuambia watu kazi haitakuwa hivyo kila wakati. Najua kuna wale wageni wanashindwa. Kuna wale wageni wanashindwa, kwani maisha inakaa aje la kamamu, nimeshindwa kupumua, silali, nashindwa kulala. Hiyo ni kukaribishwa hivi. This is the first time. Watu washikilie tu, shikilia imani. It is almost done by the way, inaenda kuisha. Ni 1 week imebaki. Na kila kitu itakuwa sawa. Shikilia tu, penye umetoka ndio mbali. I'm happy that people behaved by the way. Nimeonaona tu watu walikuwa wanakuja inbox yangu kule nawaambia hapana, hii ni Ramadhani. Tafadhali jikaze, jikaze. Na they are just finishing.
Hiyo ni vizuri. By the way, you have done well. Ikiwa umeng'ang'ana na hii Ramadhani, sio kitu rahisi, haina formula. Unahitaji kufanya ile kazi ulikuwa unafanya ya kawaida na inakuja na kazi mingi. But don't expect kuwa maybe utalipwa extra because kazi ilikuwa mingi, mshahara tu ni ile ile, unless boss wako ako na roho safi. Atakuongeza. Atakuongeza kakitu. Najua kuna watu wengine saizi wameshanunuliwa zawadi na wanapatia wengine pressure. Okay. You go and play first. Kwa sitting room. Kuna watu saizi wameanza kupewa pressure na mazawadi, wengine wameshanunuliwa zawadi. Najua kuna watu wanashangaa, kwani like mom, watu wanapewangwa zawadi, tunasikia hii Ramadhani, rafiki yangu amenunuliwa, fulani amenunuliwa. Sio lazima, itadepend na bosi wako. Kama ni mtu wa kupeana atakupatia, kama hawezi kupatia, bora ulipe mshahara wako, tulia na uendelee na maisha. That is it by the way. Usi expect kuwa maybe nitapewa zawadi. Saa zingine unaweza kosa kupewa hiyo zawadi. Wewe tu chapa kazi, malizana, endelea na maisha yako kama kawaida. So if you have any question you can ask. There's a question I saw, msichana mwingine alikuwa ameuliza kwa comment section, akasema Lucky Mum, mimi nilikuwa nimenunuliwa, nilikuwa nafanya house to house. Sijui mbona ameweka account yake private, so nilikuwa nataka kupini hiyo video lakini haikuweza kupinika. So singeweza kuifanyia video juu nini account yake ni private na amecomment. Anasema Lucky Mum, nilikuwa nimekuja kufanya kazi house to house. Then kidogo kidogo nikapata bosi mzuri akaninunua. Like amemnunua permanent, amemaliza contract ya miaka 2. Sasa bosi wake anamwambia aongeze, atamuongezea pesa ifike 1200. Salary ikuwe 1200. So akauliza kitaniramba. So nilikuwa nataka kumjibu kuwa kilisha mramba kitambo ile siku yenye aliamua ku transfer sponsorship. The moment boss anakununua na wewe ulikuwa mtu wa house to house, ukiwa na tatizo utashughulikiwa na embassy peke yake. Hata ile ofisi haitakusikiza because you didn't trust your life in their hands. So ikiwa unataka kuongeza contract itakukalia ngumu kidogo because huyu mtu ajui sheria ingine zaidi. Maybe hata kama anajua atakufinya kidogo na hutaweza kujitetea, kwa sababu the moment una extend contract kwa nyumba yake ati anakuongeza mshahara, itafika siku atasema mimi nilikununua miaka 10. Utaanza kulilia nani? Ikiwa kusema kweli alikununua permanent na amekupenda na anataka kuongeza mshahara, akukubalie urudi nyumbani uanze safari ya fresh. Tusiogope kufanya watu walipe tax, let them pay tax. If they have loved you, wakununue tena. They connect with the agents in Kenya, wakuchukue in the right procedure. They pay for you if they really like you and they like your work. Usisema ati sasa usione mtu anakuongeza ati nitakuongeza ikuwe 1200. Usiangalie pesa ukasahau afya yako. Pia hii miili yetu pia inataka kupumzika. Usiangalie pesa usahau health yako. Health wise be very careful about your nitaongezwa ikuwe 1500, ikuwe 1200. Pesa sio muhimu zaidi ya maisha. Sometimes tupatie mwili break. Sometimes unaweza sema ninakaa hapa nifanye hiyo kazi. Utafanya hiyo kazi na hiyo pesa utaitumia kwa hospitali. Utakuwa umegain. Mother anasema we kumbe ni vizuri nilikataa, wangu walikuwa wanataka kuninunua. Usiwahi kubali kununuliwa ikiwa uko kwa ofisi, wewe ikiwa ni wa house to house. I discourage this because hakuna mtu wa house to house atakwambia this is what is going to happen. Hawapendi because wakiwauza kutoka ofisini wao wanalipwa pesa mingi. Ukikuwa day scholar akulipe wiki moja, they gather a lot of money. Huwa wanachukua pesa mingi sana wakati wanakutuma kwa boss. Maybe unaenda kwa mwezi moja, alafu sasa ununuliwe mara moja, utaenda kumake uwapee ile faida walikuwa wanataka. Huwa wanakasirikanga na wewe kabisa because they want to make money. Watakupeana lakini hautarudi kwa ofisi. Ukiwa na shida hawatakusikiza. Ndio maana unasikianga saa zingine watu wanasema nilichukuliwa na ofisi fulani na wamekataa kunisaidia. It is because you never trusted them with your life. Ukaamua kupatana na stranger, akaenda akakununulia simu tatu mara moja atago, ukaanza kusema huyo boss ni mzuri. Unajua wale wenye wanakununua wanajuanga maybe hao ni watu wenye wamenyimwa, hawawezi import labor. So wakipata chance wanaweza kukuconvince vizuri mwanzo mwanzo, wakununulie simu, wakupee pesa, alafu wakununue, alafu ndio utaona true colors zao baadaye. So me, I don't encourage mambo ya transfer of sponsorship kutoka kwa ofisi kwenda kwa tajiri. Yeah. So ikiwa you have something to share with us, naona tumeshafika 2K likes, you can send the request, we talk. Niko hapa for 1 2 hours, eh? Up to 1. I want to remind you kuwa nauza mchele na sukari by the way. Mnaona niko na mchele hapa na sukari. Ukitaka pia kufanyiwa shopping, you can reach out to me, nitakufikishia nyumbani. I just do free delivery. In case you want, let me know. Nitashare namba yangu as we continue with the show. Yeah. Ashe,
Hali
mambo?
poa sana. Na wewe uko aje mama?
Niko poa nashukuru.
Hata mimi niko poa. Nashukuru Mungu.
Uko wapi?
Mi niko Dubai.
Hebu tuambie mazuri ya Dubai. Dubai ndio nasikia watu wanakinaumana, oh, kuumana kuumana. Na mimi nakuona mambo. Nini hiyo iko Dubai?
Ni kweli. Niko Dubai.
Umekaa Dubai kwa muda gani?
Umenisahau. Umenisahau.
Sija kusahau, lakini naulizia wale wengine wenye wako hapa.
Okay. Hakuna kubaya. Kuko sawa tu tunasukumana na hii Ramadhani. Imebakia kidogo.
Nimesikia ukisema kazini yako amefika nyumbani leo, kwani alikuwa Dubai?
Tulikuwa na yeye huku hata Saidi amechukuliwa JKIA. Ametoka huku saa 10 usiku.
Kwani mbona ameenda Ramadhani ikiendelea?
Contract yake iliisha tarehe 15.
Eh. So yeye hakuambiwa ati ngoja Ramadhani ishe.
Tarehe 15 hii mwezi.
So maisha ya Dubai inakupeleka aje so far?
So far sisemi ni baya, niko poa. Nashukuru. Hata kupata bosi mnaelewana bado ni Mungu.
Mungu mbele, si ndio? Kuna mtu hapa anasema Masi, ukweli hata bosi wangu alitaka kuninunua kwa ofisi nikakataa, walikuwa wazuri.
Mungu mbele siku zote.
Usijaribu na discourage watu wasikubali kununuliwa kutoka kwa ofisi by the way, na hao matajiri permanent. Wewe rudi kwa ofisi, wale wa ofisi wako sawa. Hiyo ndio unaweza encourage watu. So Ashid, ni unaweza ambia aje watu wenye wanataka kuenda kufanya kazi Dubai?
Yes. Ha, Dubai kuja at your own risk.
Uko na advice gani ya watu wenye wanaenda kufanya kazi Dubai?
Dubai kuja at your own risk. Sababu nakuja kwanza na visiting visa.
Ukisema ya own risk unamaanisha nini?
Namaanisha sababu ya kukuja na hiyo visiting visa venye sahii waligeuza, utadanganywa tu ukuje, lakini ukishafika huku kinakulaba. Hiyo miezi 2 ikiisha unarudi nyumbani.
Visiting visa wamereduce mpaka muda gani? Is it still 3 months ama imeenda 2 months?
Ni ile tu 2 months.
Hebu tupeleke ile process ya kupata. Mtu anapatanga aje kazi? Like huwa unakulanga nini mpaka upate mdosi? Maisha inakuanga aje hiyo duration kabla hujapata kazi?
Ukitoka Kenya ukuje huku, unakuja na visiting visa,
Mm. Mhm.
unakaa hiyo miezi 2. Miezi 2 ikiisha bila kupata sponsor,
Mhm.
direct unaingia overstay.
Mm.
Kuanzia hapo ukishaingia overstay
Mm.
na bado hujapata, sasa unaona bado wewe ndio unaanza kudaiwa na serikali.
Mhm.
Sasa itabidi uanze kusumbua watu wenyu wakutumie fare uweze kurudi nyumbani. Ukikosa kabisa, ukipata
Na sasa hata kama ulikuwa umelipa commission inachomeka.
inachomeka. Kwanza wenye wanaambiwa walipe 100 90, sahii wamepunguza,
Mm.
unapata unafika huku inakuramba azin, ukitoanisha kwa 100,000 ulipe ticket, ulipe hiyo visa, unaona huyo agent atabaki na nini?
Mhm. Mhm.
Na hawezi toa pesa yake kwa mfuko ati akugharamikie.
Mm. Mm. Lord, thank you for the rose. So kwa hivyo ni yani it is at your own risk, like it is at your own risk.
Thank you.
Ni kujaribu.
Yeah. At your own risk.
Tuseme tu Dubai imekuwa vitu kama Nairobi.
Ni kujaribu tu.
Kama Nairobi unatoka ushago uende utafute kazi, kubahatisha.
Afadhali Nairobi mara 100. Unajua Nairobi unaweza simamisha mtu na akusikize. Eh?
Mhm.
Sasa huku huwezi toka uje, jua ndio hiyo tumeingia sama saa hii, na tumeingia wakati wa hii jua ya huku na unaijua venye inawakanga.
Mhm.
Hey, my dear, huku ni kugumu, better Nairobi. Unaweza omba hata lift.
Unaweza simamisha mtu muulize kazi. Hapo unakaa kwa ofisi, ni ofisi itakutafutia kazi.
Eh, utakaa sasa utafanya
Kuna watu ninaonanga saa zingine wanaweka interviews, wanasema unaweza kuja interview ukiwa pale kwa ofisi penye mmewekwa ama penye agent amekuweka. Obviously ninajua kuna agent atakupokea Dubai. Kuna agent anaweza kukubalia atienda sasa utafute kazi nje, ama lazima yeye akutafutie?
Ni yeye anakutafutia, utajitafutia aje? Ni yeye atakutafutia.
Mhm. So wewe ni mzigo tu utawekwa pale, ungoje agent akupange.
Mm. Hujaona
I think we are learning something.
Lakini si hata wewe unaweza jitafutia online.
Nimeona kuna wasichana wamefungiwa huku saa hii. Juzi nimeona video ya jamaa mwingine fulani namfuatanga. Ilikuwa ya tarehe 17 ama 17.
Mm.
Wasichana almost kadhaa wewe. Wamepita 10 na wamechukuliwa vitu zao zote, passport nini, wamefungiwa kwa nyumba. Hata kwa choo wakienda wanaenda na guard. Unaona? So mtu kama huyo hata akitoka hapo ataenda wapi?
Na sasa ukijitafutia online vile Claudia anasema, ukijitafutia online uambie agent nimepata hii,
Na ni wapi? Okay, unaweza jitafutia online.
atakukubali.
Ukipata tu sio siwe kama uko na vitu zako unaenda tu.
Eh. Ah, si useme sasa tu uko pale kwa ofisi, si ndio?
Unaweza
Unategemea agent akutafutie kazi na wale vile watu wako chap chap, mtu atafute online apate. Agent anaweza kukubalia kupea documents zako uende huko hata interview, ama lazima akutafutie ndio aende kulipwa pia?
Hapo ni 50-50.
Mhm.
Sababu chakula ukishaeka kwa mdomo tena uteme na hujashiba na ujue huyo agent anakukula. Unajua anagojea kuna pesa anakula kwako. Sioni akikurudishia hapo, niko 50-50 my dear.
Mhm. Juu obvious hawezi kubali sasa umekuja ukajitafutia, juu anataka apate mteja ndio amuombe ile pesa yenye italipisha hata ile chakula yako ulikuwa unakula kwa ofisi.
Si ndio hiyo nasema unaweza mtoa chakula kwa mdomo akiwa anatafuna? Hauwezi. Hapo ni 50-50. Haezi kubali. Utapata lakini itaenda ukiangalia.
Na ingekuwa hivyo watu wengi wangekuwa wamepata kazi juu ni vile sasa mtu akichukua passport yako inamaanisha amekushika mateka.
Asa kufika chini.
Ah, so hakuna penye utaenda.
Hakuna, utaenda wapi bila?
Unaona.
Utaenda wapi bila?
So wale wenye wako wamefungua macho wanaelekea Dubai, I think mnapata hiyo information vizuri sana. Kwa hivyo ukianza tu wewe usifikirie ati utaenda upewe kazi direct, utafika pale ukae kwa ofisi upangwe. Na huyo agent vile anakuweka hivyo ukuwe na overstay, ni wewe utaanza kulipa serikali ya huko na wewe utatafuta njia ya kurudi nyumbani. So ni 50-50.
Ni kweli.
Kwa hivyo advice yenye naweza ambia tu watu, mtu aende na work permit, asiende na visit visa.
Ni kweli.
Uko sure tu nikitoka hapa naenda kwa boss.
Unaenda tu kwa boss direct.
Ndio nimeingia kunaendaje? Sai karibu.
Lakini ukikuja na hiyo visiting visa nakwambia my friend, ukitoboa mkikuja mkiwa 100, mkuja mkiwa 100, watu 10 ndio watafaidika.
Si tuko hapa hivi tu juu nilikuwa
Wengine utasikia watu 30 walisuffer wakasuffer, baadaye wakapata. Hiyo ingine 50 utasikia ilisuffer ikarudi. Kama mimi kuna wenye walikuja wakanipata, kuna wenye walirudi.
Yeah. At least what
Unaona, hivyo ndivyo inaendaga. Mnakuja mkiwa watano, watatu wanarudi, wawili wanabahatika. Na kubahatika
Tuseme tu ni biashara agents wanafanya, hawataki kukaa njaa.
ni biashara, na ndio unaona ndio hizi maneno ziko Kenya haki. Mungu wetu tuonekanie.
Mambo ni magumu, mambo ni magumu by the way. We need to be very careful.
Ni magumu my dear haki.
Na hata hii story ya kubebea watu mizigo, sijui kwa nyinyi watu mlibebea watu mizigo because kuna agents apart from kusafirisha wasichana, kuna wenye wanauza vitenge, kuna wenye wanauza perfumes. Sijui kama kuna mtu amewahi kupepeshwa. Sisi tulienda Sudan tulibeba vitenge mingi na maperfume. We need to be
Nakwambia kazini yangu usiku akipaka anapewa mafuta, anapewa spray, anapewa nini. Nilimwambia Gai, hebu ziweke kwa kapepa bagi uzitupe zote, usibebe, sababu hujui ni nini imewekwa huko chini ya hiyo mafuta, hujui ni nini imebandikwa kwa hiyo chini ya hiyo spray eh? We unaweza enda ufike pale ukiskaniwa uambiwe kaa hapo, na ni ile mafuta ulipewa.
Hata kuna mabosi wenye wanachukua bag yako wanakaa nayo, anachukua anaweka, ndio siku ya kusafiri anakupea. Kuna watu boss anakuja room yako anachukua bag zote, anaenda anaweka zenye unataka kusafiri nazo, wanaenda wanachokora, maybe wanakuwekea kitu ndani.
He, nakwambia
Itabidi sasa watu waanze kukua careful.
nilimwambia toanisha vitu zote, uweke zile vitu zako tu peke yake, kila kitu umepewa. Ebu my dear, uangalia kaangalia hizo mafuta zote alizitupa kwa dustbin, hakubeba, hakubeba.
Better afadhali tu urudi ukiwa mzima na ile pesa yenye umetengeneza kidogo, because sasa utaenda kutrust nani sahi?
Ni ukweli kama saa hii na venye kuko moto.
Unaenda kutrust nani sahi?
Hmm? Hebu niambie.
Lazima tukue very careful kabisa. Lazima tukue very careful kabisa.
Sasa Lucky Mum,
Poa.
pia mimi niko poa. By the way, advice zako huwa zinasaidia watu sana. Mwanzo mimi nikikuja kwa hii nyumba yenye nikikuja, mimi nilikuja na ofisi house to house.
Asante.
Kufika huku si lazima unajua tuende shule mwanzo tena ndio maboss. Sasa tupelekwe tununuliwe. Kufika kwa ofisi mwenye alinunua hakuwa anataka jedid. Kufika akapata ni majedidi tu sasa ndio tumebaki. Akaambia ofisi ananichukua one month then anirudishe next month akujie mtu mwenye ako na experience. Tukafika kwa nyumba, nilifika nikapata nyumba nayo ni kubwa, compound ni kubwa. Mwanzo nikiingia nilifikiria si kwake juu. Sasa unajua ndio first time mimi kukuja. Sasa vile wananiambia karibu kwa gate, mimi nikafikiria tumeingia kwa kampuni fulani alafu ndio tuende kwa nyumba.
Eh,
Kufika yeah, kufika nikapata kumbe ni kwake.
kwani ilikuwa kubwa aje?
Ni kubwa.
Ni kubwa mama, ni kubwa.
Eh,
Sasa akaniambia, alafu iko na chini mpaka swimming pool, kila kitu iko kwa nyumba, kila kitu.
eh,
Sasa hii nyumba iko mpaka na third floor.
eh, mm,
Nikaenda, akaanza kunionyesha, kumbe kesho yake alikuwa na wageni. Nilifika hivi na kuambiwa weka mzigo chini uanze kazi. Ukumbuke mimi ndio mara ya kwanza, sasa sijawahi fika huku. Tukaanza.
mm,
Sasa vile tulimaliza mwezi ikaisha. Sasa mimi nilijua tu sasa ananirudisha kwa ofisi. Hakunirudisha. Miezi 2.
mm, mm,
Na ukumbuke nikikuja sasa nilikuwa naenda kwake namuuliza, sijawahi ongea na nayo, nilikuwa namsumbua, anani hotspot, ananiambia sasa ongea na watoto nyumbani juu alininyima wifi. Nikasema ah, mwezi mmoja ni kitu kidogo tu, acha ning'ang'ane na yeye.
mm.
Nikapata anirudishi kwa ofisi. Sasa nikaanza kununua credit.
Efu.
Nikaanza kununua credit na najinunulia data.
Mm,
Mwezi wa pili, wa tatu anirudishi, wa nne, wa tano anirudishi.
mm,
Na ukumbuke hiyo time nilikuwa nayapitia, nilikuwa naona hell. Nayo nikiingia sitaki kukudanganya, niliyapitia. Sasa wasichana wa hii nyumba ako na watoto wazuri wake wote, watoto ni wazuri.
mm.
Akafika akaniambia sasa watoto walikuwa wanakuja wakipika hivyo, watoto nao wananipenda, wananipea chakula nini. Sasa ni kama mama yao aliona, nikapata tu mimi mwenyewe amechange. Hata akienda mahali ananunua nguo ananiletea, hata akienda chakula nayo kwa nyumba sitaki kusema ilikuwa shida, lakini yenye nilikuwa napitia ni Mungu tu. Nikapata mama amechange. Mwezi wa sita ndio wa saba sasa akani eh?
Wa mute. Kama uongee wa mute. Mm. Wenye waongee wa mute.
Mwezi wa sasa vile nilifika mwezi wa saba akakuja akaniita akaniuliza akaniambia Martha, sasa ikafika December that first mamake akakufa, tukaenda kwao.
Yes. Eh. Mm, mm,
Tulienda Riyadh, past Riyadh kwenda mbele ni mbali kitu, tulienda 8 hours, ni mbali.
mm. F kuja. Mm,
Tulienda mbali sana. Sasa vile tulifika tukakaa huko one week, tukarudi.
mm.
Sasa vile tulikuwa tunarudi, sistake mmoja akaniita,
Salama tu. Mm,
akaniambia aki umefanya, tulikuwa Wakenya watatu, akaniambia aki nimeona umefanya kazi mzuri, wewe ni msichana mzuri. Akanipea 200.
mm,
Nikasema maybe inaweza kuwa ni setup. Nikaenda nikaambia sasa huyu madamu wangu nikamwambia aki your sister ni mzuri amenipia 200 na nashukuru.
mm,
Akaniambia haya, akasmile.
mm,
Msichana wake mkubwa akakuja akanipea hug, akaniambia wewe ni mzuri, hata wamesema wewe ni mzuri. Nikamwambia thanks. Sasa kesho yake tukapanga tukarudi kwetu.
mm,
Sasa hapo ndio alianza kuniambia na aki nataka hata kwetu wanasema wewe ni mzuri, nisikuachilie aki, unaweza kubali nikuchukue tu nikununue 2 years. Nilimwambia hapana, wewe tu utakuwa unaenda una renew mpaka contract iishe. Wewe enda tu, mimi niko kwako, sijakataa kukufanyia kazi, nitakuwa nakufanyia kazi, bora tu unalipa ofisi, mimi nitakuwa tu wa ofisi, lakini mimi nakufanyia kazi.
mm.
Nilikataa kabisa kabisa kabisa. Sasa na hapo hiyo time mimi nilikuwa na mind nikasema ukweli, na kesho yake vile nilikuwa napita kwa hii life yako tena nikapatana ukiambia watu msikubali kununuliwa kutoka kwa maofisi.
Mm.
Sasa mimi na uliniokoa kabisa.
Watu wa tap screen. So bado uko kwa hiyo nyumba?
Bado niko huko, niko huko. Na ukumbuka alikuwa amenunua mwezi moja.
Uh-huh. Sasa huwa anaendelea kurenew. As we speak anaendelea kurenew.
Anaendelea kununua. Alafu 2 weeks ago nikafika nikamwambia, nikamdanganya. By the way, mimi sina mtoto, but nikiingia kwa nyumba nilimwambia niko na watoto wawili, dem na boy.
Efo kuja.
Sasa nilikuwa nimewadanganya. Akaniuliza, alikuja akapata nimekaa niko na stress. Juu hii kununua data nayo ilikuwa inaniuma. Akaniuliza ni nini, nikamwambia mtoto wangu ako mgonjwa hosi, nataka mnipeleke bank juu nilikuwa nimepita siku 3 sijaenda bank. Nataka mnipeleke bank nitoe pesa nitume pesa juu mtoto alikuwa amedischargiwa.
Mm.
Mkaniambia mnanipeleka bank jana na hamkunipeleka. Saa hii pesa zimeongezeka hosi, lazima nitaona. Wakakoroga lugha yao, wakakoroga, wakaniitisha simu, wakaniwekea password ya wifi.
Mm.
Na hivyo ndivyo nilipewa wifi juu ya hiyo story kudanganya mtoto ni mgonjwa na pili ni kubwa hosi.
Wakanipea wifi.
Mm.
Yeah, hivyo. Sasa kunipea wifi, simu yangu nayo ni mzuri. Wako na wifi nne kwa hii nyumba. Simu ikanionyesha password, kumbe ni namba ya mzee.
Mm.
Sasa nikapata wifi zote za hii nyumba. Hivyo tu.
Mm.
Mm.
I think ni vizuri mother umekuja kuongea. Ninajua kuna watu wako pale, mtu anataka nini, unaogopa like unaona huyu bosi kama nikikataa hii nyumba ni mzuri. Unajua hata nyumba ikuwe nzuri aje. It is better aendelee kurenew kutoka kwa ofisi. Huyu ni wa house to house. Unaona? Huyu ni wa house to house.
Hii nyumba nilikataa.
Lazima bosi wako ujue value yako. Ukikubali haraka, ataona ni kama hiyo ofisi ilikuwa inakutesa, yeye anakutreat vizuri. Hao watu usiwaamini sana, wataona kama ofisi ilikuwa inakutesa, sasa anakutreat vizuri, ndio maana unakaa kwake. Unaona? So watu waangalie vizuri, mtu asikuambie Elizabeth wewe mute. So mtu asikuambie ati anakununua ukakubali. Si unaona kama bosi anakupenda atarenew. Na unajua penye mother anafanya huyo bosi wake akirenew ana renew ni expensive because kazi yake inajiongea. So usiogopa ati ama nikikataa watanifukuza niende kwingine kubaya. Ujipende, value yourself first. Hiyo ndio naweza kukwambia. Yeah. Thank you mother for sharing. Claudia.
Oh, thank you. Yeah, mtu usiogope eti utarudishwa kwa ofisi.
Haya, karibu.
Hata ukirudishwa kwa ofisi si utaenda upate kwingine. Juu ya mwenyewe hata nilisikia wasichana hapa hawakuwa wanakaa. Mtu anakuja anakaa. Hata mwenye alitoka hapa alikuwa Mkisii na namjua, tulipatana TikTok. Alinionyeshanga tu picha hivi kwa simu yake akaniambia kama kuja uone Mkenya mwenzako. Na Mungu ni mwema. Kufika tu TikTok hivi, hiyo picha nilionyeshwa ndio alikuwa ameweka profile. Nikaingia inbox yake, nikamuuliza kuna place nimewahi kuona. Akaniuliza wapi? Nikamuuliza fulani fulani unawajua? Akaniambia eh, si mimi ndio nilitoka huko. Akaniambia huyu mama ni mbaya. Umekaa hapo miezi ngapi? Nikamwambia hapana, niko tu nang'ang'ana. Akaniambia ni mzuri kabisa, chakula nakupea, lakini huyu mama ni kisirani, haunanga amani. Juu hata nikikuja alikuwa anafika anakuja mpaka kwenye nimelala ananiamsha.
Mm.
Kwanza mara ya kwanza kwanza nilikuwa naamka napata mlango yangu imefunguliwa.
Mm.
We, sikuwa nalala. At first niliona vituko, lakini Mungu tu, ni maombi. Mm.
Sasa alianza kukua mzuri wakati watoto walianza kuonyesha upendo kwako.
Hey, wasichana wake alafu mpaka hao wenye wameolewa. Yani hivyo hao wasichana wake na ni kama wasichana ndio walimkataza. Wasichana ndio walimkataza. Juu wasichana hata alikuwa na akiamka hivi anakuja wasichana wake wakiamka ni wakubwa juu last born wake anasomea udaktari juu naonanga nikiosha nguo za nini hizi za medical hapa kwa nyumba.
Mm.
Sasa huyu msichana wakiamka hivi wanakimbia wananipea hug, wakipika hivi before wakule wananipakulia wananiekea hapo na wao wanakuja. Sasa huyu mama akaona ni kama hawa wasichana wangu mbona wameheshimiana na huyu msichana hivi. Sasa na yeye akachange hivyo nyumba. Sasa saa hizi niko hata nikimaliza kazi nienda kwa room nilale, hawananga shughuli, pola nimemaliza kazi yangu. Nao mimi nikifanya kazi nafanya na roho moja.
Mama Pesha anasema, Mama Pesha anasema hata wangu ni kisirani we hadi ni nasikia nakaa kichaa. We pole sana Mama Pesha.
Hata wangu walikuwa hivyo, hata wangu walikuwa hivyo, sijui.
Mama Pesha wewe ndio uko hapa juu utatuambia. Ah, Claudia, asante sana mother. Claudia, mambo?
Ah, poa sana. Kwaje?
Uko wapi? Uko poa?
Mi niko Katari but niko na sister in law wangu mwenye alienda Oman, amemaliza wiki moja. But nasikia ana complain sana, anasema eti huyo mama hataki kumnunulia hata slippers, yaani hakuna kitu yenye anamnunulia na wifi hawajampatia.
Uh-huh.
But anatumia data na huyo ni huyo mzee alimnunulia. Sasa aliniambia amechoma nini inaitwa aje? Hiyo nguo ya hawa watu yenye ni kubwa hiyo refu ya white.
Top ya wanaume top.
Huyo mwanaume alimwambia unajua hiyo nguo nilinunua kutoka Qatar. Itabidi sasa utalipa. Mi nilimwambia hivi, jua watu walikuwa huku Qatar ni vile walienda hiyo nini hiyo side.
Mm.
Na huyo msichana aliniambia wasichana wamekuja wakienda, wamekaa 6 months lakini wasichana wanne wanakuja wakienda, mtu anakuja anamaliza wiki moja anaenda.
Mm.
Kaniambia eti vile nini alichoma hiyo nguo, huyo mzee alisikia vibaya, akaenda akanunua nini ayoni mpya akamletea. Sasa ananiambia anaenda kupika, wanamkataza na ni wao ndio walimwambia nini ajipikie, na huyo mama hajui kizungu. Sasa huyo mama anakuja anaona huyo akikunywa chai, anaita watoto anawaambia enda mumwambie. Yaani juu unaona asikii kizungu. Sasa anamwambia, anaambia watoto mwambie huyu asikuwa anapika, na ni mzee alimwambia chenye unasikia kukula wewe pika tu ukule. Sasa ananiuliza atafanya aje?
Kidogo tu. Kidogo. Kidogo Claudia, narudi kwa kujibu.
Mm.
Like mom, can I talk before huyu akuje please? Nataka advice kadogo tu. Utaongea lakini meanwhile ninataka kuna kitu unafanya kidogo tu, kuna mteja anashughulikia hapa. Claudia, nataka tu uambie tu watu maisha ya Qatar ndio huyu aongee Mama Pesh, alafu turudi kuongea kesi ya huyu kazini yako. Kidogo tu, I'm coming back. Like ambia watu tu Katari iko aje, maisha ya Katari iko aje uki compare na hizi nchi zingine.
Sawa.
I'm coming in the next 3 minutes.
Okay, mimi niko huku Katari, hata nimemaliza miaka 3. Hii mwezi saa hii ndio mwezi yangu ya kwanza sasa mwaka wa 4. Before nilikuwa Lebanon, lakini nikicompare huku Katari na Lebanon, mi naona Katari ni kuzuri. Apart from nini salary, naona tena ni kuzuri. Na ina depend by the way. Kuna nyumba unaweza fikia na hiyo nyumba isikuwe nzuri. Sasa ina depend na bosi wako na madamu wako. Sana sana madamu wako. Juu madamu ndio wanakuanga visirani. Sasa mimi side yangu Katari naona iko poa. Ningekuwa nataka kurudi, ningerudi tena kwa hii nyumba. Sasa mimi ni hivyo tu.
Congratulations. Miaka 4
Asante. Nimemaliza miaka 3, hii ni mwaka wa 4. Lakini nataka kuenda nyumbani. Nilimaliza contract yangu ya mwaka wa 3 date 3. Na saa hii ni date 19. Sasa hii ni mwezi wa kwanza wa mwaka wa 4, but sitaki kukaa, nataka kuenda nyumbani. Ningerudi the same house but ni vile nataka niende tu nikae nyumbani.
na uko kwa nyumba moja.
Nitawadanganya wanikatie, nitawadanganya wanikatie tiketi ya kwenda na kurudi.
Venye ulimaliza miaka 2 ulirudi home,
Sikuenda nyumbani.
ulicontinue,
Nilihad one year, eh.
walikupatia pesa ya ndege?
Imagine hawakunipatia but huyu mzee aliniambia eti atanipea time yenye ninaenda. Nilimwambia ni sawa. But wasichana wengine wanapewa na si bosi wote wanapeana.
Ni uongo,
Anaweza nidanganya atanipea na asinipee, but mimi sina haja. Niende tu nikiwa salama, sina haja na hiyo pesa.
hatakupea hiyo, haezi kupea sasa, hiyo ilipita.
Eh. Mi aliniambia atanipea nikienda, but mi nilisema si, juu nilikuwa nataka hiyo pesa sana. Hiyo ya mwaka yenye niliongeza, nilikuwa ninahitaji sana.
Eh,
Sasa nikasema hata wasiponipea hiyo pesa ya ndege sijaifanyia.
angekupatia ungeitisha hiyo wakati,
Walikataa na singewaforce wanipee. Mi nilisema tu acha nifanye kazi.
na ukiwaambia basi unataka kuenda
Eh, ukitaka kuenda si utaenda, but niliwaambia nitaenda tena nirudi.
ukasalimia watoto.
Juu niliwaambia wasinipee tiketi ya kurudi, wakaanza kucomplain eti wataenda kukatwa taxi. Nikaona acha niwaambie nyinyi sasa fanya vile mnataka. Wakasema watanikatia ya kwenda na kurudi. Na mimi sirudi.
Okay, watu wa tap screen sasa nimerudi. At least Claudia umeweka watu karibu na umewaelezea. Watu wanataka kujua maswali mingi sana. Claudia anapenda Qatar.
Eh, kwangu Katari imekuwa nzuri but ona mimi ninasema hivi ina depend na bosi mwenye unaangukia na madam. Juu madam ndio wanakuanga visirani sana.
True.
No. Juu niko na rafiki yangu amekaa,
Kuna huyu mwanadada anaitwa Mama Page. Claudia, si umpe nafasi huyu aongee alafu tu.
niko na rafiki yangu amekaa Saudia 8 years. Sawa sawa.
Okay.
Mko aje?
Wacha tuongee na wewe alafu turudi tuongee hiyo ya kazini yako. Nasikia kama anahitaji advice, hata unaweza muadvise kupitia hapa. Pesh, nataka kukuleta kwa nini kubwa.
Mko aje?
E, Mama Pesh,
Mko aje? Yes.
tuko poa. Uongeze sauti.
Mnanisikia? Mnanisikia?
Eh,
Oh, sasa Lucky Mom.
nakusikia.
Saa aki Lucky Mom, sijui kama mi ndio niko na shida ama ni huyu mama wangu. Saa unajua tunakaa na yeye nje 24 hours juu ako na mtoto mdogo.
Tumekuwa, unajua tulianza kusumbuana nikiwa mwezi wa kwanza. Yaani ako na ile hasira mingi, si mtu unaweza ambia kitu like, yaani anataka tu akushautia akufanyie nini. Saa unajua mwezi wa kwanza nikapigia staff nikawaambia nimenini na yeye akasema haezi nirudisha juu mtoto wake ni mdogo, ako na 11 months. Eti mtoto wake amenizoea vile tunashughulikia mtoto. Mama Luck tumesukuma tumesukuma. By the way, kwa nyumba yangu shida ni chakula. Alafu tena na hiyo kuna siku nilikuanga nafanya nyumba mbili wakati mama yake alikuwa hai, but sikuwa na complain sana juu unajua tulikuwa tunaenda kwa kina bibi kufanya kazi, at least nilikuwa napewa chakula. But tukikuja hapo unajua tuko watatu, mimi, yeye, bwanake na huyu mtoto mdogo, na nyumba ni kidogo, sikatai. Saa Lucky Mum imekuwa hivyo, tumesukuma naenda kumaliza mwaka next month. Saa like yeye as in simu, unajua Lucky Mum siwezi tumia simu kama ako nini, hata nikimwomba permission nimwambie eti nataka kuongea na mamangu hivi na hivi, ananipea kama ni dakika 5 eti ongea na yeye. Hii dakika 5 zikiisha anakuja anaanza kuniita kuja ufanye kazi nini. Kazi yenyewe si mingi sikatai, but sasa shida imekuwa hapo kwa food, alafu kelele Lucky Mum. As in, mimi haki naishi na uoga. Unajua kuna ile uoga unaweza ishi nayo, hata ukifanya kitu unaona tu ni makosa. Juu kwa kazi yangu, unajua watu tu
Kama vile ukichapa mtoto mdogo, ndio anashinda akikuogopa.
Unajua mtoto Lucky Mum, siwezi fanya kazi nikiwa na ile roho eti nitamfurahisha ama nini.
Umedevelop hiyo uoga.
Nafanya tu nikiogopa juu unajua hapa nikikuja alinipea timetable yenye nafuata. Najua nafaa kufanya hii kitu wakati fulani na fulani. Sasa Lucky Mum, vile tuko na mtoto mdogo si unaelewa hawatakangi mtoto hata akilala upige kelele ni kunyamaza kazi. Sasa nimegundua ana complain niko slow. Na hii uslow yenye ana complain Lucky Mum, mtoto akilala ananiambia kaa one place. Usisonge hata huwezi enda hata kwa loo eti unaenda kususu. Unaona mtoto tena akiamka.
Utaamsha mtoto.
Ukweli ananisimamisha, ananiambia kaa hata kwa choo siwezi enda juu akisikia tu hata mlango iko nini anasema nitaamsha mtoto. Sasa Lucky Mum,
Gae.
sasa mi nimeadapt hiyo maisha juu unajua ukifanya kazi kama hiyo lazima ukuwe slow, huwezi harakisha. Akiamka akae na mtoto kwa room kama ni 1 hour, alafu huwezi osha kama ni floor ulikuwa unaosha, lazima akuambie juu atataka kupita apate ndio unaosha aanze kupiga kelele. Nani amekuambia? Si ungekuja uniulize. Haki Lucky Mum, nasikia nimechoka sasa. Unajua like mtoto si unaona kuna siku tulikuwa hii mtoto akanikujia asubuhi, mtoto anapendanga akiamka anataka kukuja kwa mkono wangu ndiye awekwe chini acheze. Mtoto akanikujia Lucky Mum, haki nilipigiwa kelele eti acha kumwangalia nini nini. Hiyo iko Lucky Mum. Sasa ndio hiyo anabebanga grudge. Sasa eti kuangalia mtoto akabeba kama wiki mzima eti nimekosea niende kumwomba msamaha. Sasa tumekaakaa hivyo nilikuwa
Na wewe huyu, kwani huyo mwanamke umempea nafasi? Wewe mama Peshi, wewe nyamaza sasa, nikuulize.
eh?
Kwa nini amekuwekea uoga mingi hivyo? Like unajua amekuona kama ka remote fulani anafinya namba fulani unajikunja. Anafinya namba fulani na unajua hiyo kitu itakupea heart attack because uoga imejaa kwa tumbo yako.
Sasa si ndio
Like hata ukiosha vyombo utafikiria tu inaanguka, kikukujia utapasua.
eh. Sasa unajua shida ni kelele mingi, yani ile pressure tu ukifanya kitu haezi ona. Alafu despite juzi, juzi ameanza kunicompare na wafanyakazi wako kwa madada zake nini. Sasa Lucky mom sijui.
Na chakula umesema pia chakula ni shida.
Alafu sasa nimefikia chakula ni shida, mi naishi na kubus na turungi wakipika.
Alafu pia unasema chakula ni shida.
Eh, unajua kama wananunua, kuna hii yenye wanaitishanga, wakikula wananiambia kaa na mtoto nikule ndio ukule.
Eh?
Sasa yenye imebaki ndio nilipata wananipea eti changanya ikitosha ukule. Nikalenga siku ya kwanza akaanza kugombana. Eti oh, hakuna pesa, eti lazima ukule, kama hutaki uache.
Na si wewe unalipwangwa mshahara wanakulipa vizuri.
Si niko Lebanon?
Eh, saa uko Lebanon. Mi hata nimedhani uko Saudi. So hakuna penye utaenda.
Hapana, lucky mom.
Ha?
Unajua of course nilikuanga nataka kunini kujibuyia hata kakitu tu kenye naweza taka kujipikia kama ni kaunga. But sasa kuna msichana mwenye ako kwa dadake akaniambia ukijinunulia watakuacha ujinunulie kwa miaka 2.
Mm. Lakini si ati wakikuacha, kwani wakikuacha bora wakupee mboga, si utanunua kaunga ukule ugali. Si sasa ni kama maybe unaishi town na unanunua kachakula kako hiyo unga. Juu sasa tayari kama wanakunyima na unafanya kazi.
Lucky mom, sasa si hawa hata nilikuwa nataka kuorder kama nguo, kuna nguo sikuwa nayo zile za nini za si unaelewa. Nikawaambia nataka mkate nini yangu mniletee nguo.
Mm. Mm.
Akasema eti kwani hapo ulikuja kuvaa nguo? Nikamwambia zimeisha zenye nilikuwa nazo.
Mm.
Yaani hataki hata umwambie eti oh nataka kununua kitu fulani, hataki hivyo, hataki kabisa.
Mm. Huyo ni mwanamke kisirani pia, lakini sometimes hata kama unaogopa, there is a difference between respect na fear.
Nilimjaribu. Mm, mm,
Kuna vitu hizo ni vitu mbili tofauti. Si anaona unapenda mtoto wake, hiyo tayari pia ni hiyo ni ponga point kwako, unapenda mtoto wake pia.
mm, mm,
Sometimes unaweza simama imara umwambie mimi sitaendelea kuishi hii maisha, nasikia niko na pressure, nilikuja hapa kama niko sawa, si chakula sishibi.
mm, mm,
Unajua pia the moment unaona vile una gain courage ukituelezea sisi unaweza tuambia yes but hatuwezi kukupea hiyo chakula, lakini yule mtu mwenye uko na yeye unaona sasa ni una gain courage, umwambie tu mimi madam, nataka niletewe unga yangu nipike, ikiwa pesa ndio shida, niletewe unga nipike ugali.
yeah, mm, mm, mm,
Unaona, uitishe semolina upike ugali, at least upate nguvu juu.
mm, mm,
Sasa amekuwekea uoga, yani baadaye watu utarudi nyumbani ukiwa zuzu because unaishi na uoga.
mm,
Na sasa wewe tu sio team strong, basi hujakubali hiyo paji.
mm.
Ni vizuri kujiongea sometimes, jaribu, try before dying.
Nimejaribu. Mm.
Hivyo ndio tunasema jaribu tu, sema madam, mimi niletee unga.
Nilimwambia akaniambia yeye si tajiri anifanyie kitu nataka.
Na unajua na si uko tunamwambia niko na pesa yangu, niletee unga na pesa yangu.
Hataki hivyo, hataki hata umtume, hataki.
Sasa utajinyima na unaamua tu siku moja ukae chini uanze, hata kama ni kulia, uanze kulia tu ile serious, like ni kama mtu amekufa kabisa. Akikuuliza umwambie mimi niko na njaa, nimeteseka ya kutosha.
Mm,
Unajua ataanza kujua gai, huyu mtu kumbe alikuja akafunguka masikio, kumbe alikuja akafunguka macho.
mm, mm, mm,
Unajua hawa wanatubebanga. By the way, hao mawaiguru kuna vile wanatuonanga wajinga. Wanajua tu kama huyu Mkenya amenyamaza hivi na maybe wanajuanga Wakenya wengine ni wakali.
mm,
So wanakuona we ni amangi wale wajinga.
mm,
So atakuwa anakupea pressure.
mm,
But utamwambia mimi yenyewe it is better I go back to my country.
yeah, mm.
Si kitambo apate mtu atapenda mtoto wake, hawezi kubali uende. Atarekebisha.
Sasa na unajua most of the times unaona mtoto akinililia anaanza kuniambia eti oh, eti sasa huu utaishi hapa. Kama saa hii ameniambia eti mwezi wa nane anashika mimba nijitayarishe.
Huyu anakuchezea akili.
Sasa
Sasa atakushikia mimba na bado uko na njaa na anakupea pressure.
sasa ndio lucky mom, ndio nilikuwa nauliza, sijui kama nitakosea tu kumkalisha hata kama atanichukia juu nikimwambianga kitu huwa ananichukia hata wiki mzima ananionyesha madharau, hata anaweza nikanyaga apite.
Afai kukupenda hata hivyo, si wewe uko job, si wewe uko kwa ofisi, sio lazima akupenda, anakulipa.
Eh, eh,
Si ati unamkalisha, unamwambia unakaa tu, si ati unamkalisha, unakaa tu chini uanze kulia. Unajua tu unakuleta ka procedure, yani unaanza kitu, unakuja na kitu mpya yenye hajawahi ona. Unajua pia watu wanaficha kucha, lakini kuna time mtu anasema wacha nitoe hizi kucha zangu. Unakaa tu chini ukilia, hata kama utaongea Kikisii. Akuulize nini, mwambie mimi am hungry. Nimefanya kazi, si shibi, nimeteseka ya kutosha. Mimi nilikuwa nawaambia hiyo ni kitu nawaambianga hapa kila siku. Mimi nawaambianga hiyo story yangu kila siku. Mimi sikuwahi pewa nyama mwaka mzima, nyama mwaka mzima kutoka Januari mpaka Januari, niliingianga Februari mpaka Februari sikuwahi pewa nyama. Na mimi ni mtu mwenye napenda nyama. So mimi sikuwa napewa nyama, lakini ile siku moja nikasema mimi nitajicompose. Kama wewe tu saa hizi si unaenda kumaliza mwaka. Nikasema nitajicompose. Si naona huyu mama anapenda kazi yangu. Wacha nijicompose juu anataka kule na watoto wake, mimi asinipee nyama. Ninaosha hiyo nyama yote, alafu akiweka naweka ile supu yenye iko na mifupa mbaya mbaya na nimwagia chakula yangu inaharibika. Sasa mimi nilianza kuongea na Kikisii tu nikasema kwani nje tindi mwanya wantu, kwani nje tindi kweli nyama. Nilianza kuongea na Kikisii kama nimejam. Akaanza kusema what problem, what problem? Nikamwambia I'm a human being. I've been cooking this meat the whole year. I also need to eat meat. Imagine hiyo aibu. Na niliona tu kama msichana wake ako hapo, kuna msichana wake alikuwa anamheshimu tu hata kama alikuwa class 7 lakini mkubwa. Yeye akasema she needs meat. Imagine mimi hajawahi nipea nyama, hata ikibaki hivi wanahakikisha wametupa nisikule. Lakini wakati nilijiongea hiyo siku na kuambia, tangu hiyo siku nikaanza kupewa nyama mbili mbili zenye sikuwa napewa hiyo mwaka ingine. Ni kama nilikuwa napewa moja moja ilipia ile ya mwaka ile. Hadi kafika time nikasema sasa hii nyama imenitosha. So Mama Peshi, pia wewe uache upole, hata kama ni Lebanon. Saizi kuna mwangaza, unaona, sahii kuna mwangaza, sio kama kitambo vile watu walikuwa wanateseka alafu unashindwa utakimbilia wapi. Saizi kuna mwangaza, unaweza sema like mom, mimi hii ndio maisha. Na hao watu wanapenda privacy. The moment wanasikia tu umewataja kwa mtu fulani, unaona, umewataja kwa mtu fulani, trust me, mtu atabadilika, hata kama atakukasirikia. Helen, thank you for the rose. Hata kama atakujamia, lakini atajua guy, mimi sitaki kujionyesha. Ah, watu wanapenda privacy. Hiyo ndio siri mimi naambianga watu. That is why most of the time unaona mtu akikuja kupeana namba ya bosa hapa, au watu wenye wananiambianga huwa wana tense. The moment wanajua tu ati wanapigiwa na watu wengi, wana tense. So pia wewe ujaribu kwanza pati yako, ikizindikana ndio sasa uitishe msaada.
Ni hivyo unajua kama saa hii tuna fast.
Mimi hiyo ndio advice naweza kukupea.
Saa hii si unajua nyumba yangu ni Wakristo wa Catholic. Saa hii sasa si unaona unajua mtu akifanya kazi hata kuna ile strong unaweza kunywa asubuhi hata kama wana fast ujipee nguvu uanze kazi. Mimi hapa niliambiwa ni fast juu hawataki kununua hata hiyo kubus eti. Alikuwa anagombana eti amechoka kununua kubus. Sasa saa hii ni kufast siku mzima unafanya kazi, unaenda kukula hata saa 10 ndiye analeta hiyo kubus.
Wewe ndio umekataa kujiongea, wewe ndio umeogopa. Wacha kufanya kazi kuonyesha mtu wewe ni punda, ati unaweza fanya kazi bila kukula. Aje aje sasa? Kuna mtu anasema Wakatoliki wanafanya hivi, wakumbushe pia wao ni watu wanajua Biblia. Ah, pia wewe wote Biblia, kwa sababu ukiwaambia mambo na Biblia wanaelewa. Wacheni kuogopa.
Lakini mama nitajaribu ikikataa itanini.
Tunataka tu tukikuja hapa next time useme like mama, nilienda nikajaribu kuongea niko na chakula. Utaniambia, mi niko hapa.
Nitakwambia.
Fei, andika namba yangu hapo chini. Wale wenye wanataka namba yangu waandikie hapa chini. Nauza mchele pia, you can promote me mchele na sukari. Pia ukitaka kufanyiwa shopping, huo unanunua dengu, marawe, shopping tu, hata biskuti ya mtoto, juice, utaniambia nitakufanyia.
Kwani Lucky Mum bizi yako iko place gani?
Nakaa Tanzania, niko tu border, but huwa na supply Kenya na Tanzania. Yeah, namba yangu ni 0727846930.
Oh.
Ukitaka unanitafuta WhatsApp. Na pia nataka kuwakumbusha kuwa kuna mtu anajiita Lucky Mum Debra Nyanchoka kwa Facebook. Mwenye anachatisha watu inbox, sio mimi. Mimi I don't chat with people inbox.
Nataka kuongea na mimi ukuja kwa page yangu inaitwa The Lucky Mum Debra Nyanchoka, iko na blue page ile ya Facebook iko verified. Unakuja inbox na kupea namba yangu yenye nimepeana hapa 0727846930, tunaongea WhatsApp. Siongeangi, si chat na mtu Facebook. Mtu asikutatishe Facebook useme Lucky Mum tumeongea, kwani kuna namba ngapi? Niko tu na namba moja yenye imepeanwa hapa. Kuna huyo mtu nimeona anapatia watu ati sisi unajua tunasaidia watu wa Gulf, anakupea link. Ukijaza anakuibia pesa kutoka kwa bank. Tafadhali be very careful. Ukitaka kuongea na mimi namba yangu ndio hiyo nimepeana. So Claudia, tunakuja kwa kazi yangu. So Mama Pesh, jaribu kuanza pati yako alafu ukuje unielezee kumeenda aje. Chukua namba yangu utaniambia kama ulijaribu na response ilikuwa aje. Acha Claudia sasa akuje hapa atuelezee.
Okay.
Okay, karibu.
Before sijaongea juu ya huyo sister in law wangu, wewe Mama Peshi, mi nakwambia uchunge sana usitoka hapo kama umegonjeka. Juu hiyo mambo na kustuka stuka na kuogopa itakuletea shida. Ukuwe free, unamwambia akasirika asikasirike, na wewe usikuwe una mind yeye kila saa eti akipita anaweza kukanyaga. Hapana. Okay, huyo sister in law wangu niliwaambia amemaliza wiki moja, lakini sasa yeye ameanza kucomplain anataka kubadilisha nyumba. Mi nilimwambia tu avumilie haki, anaweza badilisha nyumba aende mbaya kabisa. Juu vile hao watu wameanza kumuonyesha ni kama wanataka akuwe akijinunulia kila kitu na achapewa pesa acha nini, achapata pesa ya salary ya kwanza. Mi nilimwambia tu avumilie. Sasa sijui nyinyi mnaweza niambia aje niende nimuadvise. Juu yeye anajipikia chakula, hakulangi chakula yao. Anasema wanaweka pilipili mingi. E, mnaelewa mtu akiwa mgeni huku aendi akikulanga hizo chakula zao, anakaa kaa ndiye ana nini, anazoea hiyo chakula yao.
Claudia,
E,
sasa kwa kujinunulia kitu ni vitu gani za nataka? Ni wifi, ni sabuni?
Slippers. Hapana, data walimpea data na wakamwambia atumie, akitumia vibaya zikiisha katikati ya mwezi watanini, atajinunulia mwenyewe ama akaa hivyo.
Aha. Mhm.
Na wakamwambia hawataki kuona akiwa na nini na app ya TikTok
Oh,
kwa simu yake, asiweke app ya TikTok. Unajua TikTok inafunza watu mambo mingi na wasichana wengine wanaenda TikTok wanasahau kufanya kazi.
yeah.
Yeah. Walimwambia asiweke hiyo app kwa simu yake. Sasa yeye tuseme kama ni kitu anataka, anaenda anaambia watoto, watoto wanaambia mama.
Mhm.
Juu mama asikii kizungu na aongee kizungu. Mi nilimwambia tu avumilie na aanze kujifunza kukula chakula.
Haki ya watu
Juu kuna mtu anaweza kukwambia jipikie lakini hasikii vizuri. Alimwambia usijaribu kujificha mahali popote kukula. Pika chakula uweka hapa kwa meza ukule. Akipika akiweka kwa meza, tena anasikia vibaya, anaona tu uso yake imechange. Sasa alimalizia kutuma watoto.
si wote juu hata mi mwenyewe najipikia. Si wote Okay, of course huwa wanakasirika lakini kitu iko juu kama mimi kwenye niko huwa najipikia, lakini ile time sitaki kujipikia nangojanga ile yao nawaambia leo sipiki.
Eh, alimalizia.
Hapa lazima ukuwe roho ngumu na lazima ukijifanya eti unawaogopa utakiona. Juu mi mara ya kwanza hii ni Asiogope.
Sasa hiyo ndio hata mimi nilimwambia asifanye hivyo. Hiyo asikuwa anaogopa, awaambie tu ndio tena akuwe free, ndiye ataishi vizuri.
Yeah.
Pete nakwambia hii nyumba nilikuwa free. Huyu mama alikuwa ananipea pesa, then anataka kukuja kunikopesa pesa. Nikituma pesa juu nilianzia 1 1200. Nikitaka kutuma pesa ananiambia tuma 1000, bakisha 200 ukisikia kununua kitu na wewe unanunua. Nikamwambia hapana, mimi niko na watoto, mimi mambo na kujinunulia vitu sitaki. Juu kuna pesa nilimpea hakunirudishia. Wako hivyo, nilikuja nikakuwa free. Hata anaweza niambia kitu mbaya mimi na simind. Nafanya vitu zangu tu hivyo. Si ninatembelea laini yangu hivyo tu.
Hata wangu alikuwa ananiambia
Hawa watu wanatuonanga
Na mimi ndio
hivyo.
wajinga.
huyo hapa nimemaliza.
Ikifika mwisho wa mwezi ananiambia ati nikienda kuwekewa pesa nisiweke yote, Nikiwe nikiweka mia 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 kila mwezi.
Wako hivyo.
Kwani pesa ni zao?
Wako hivyo.
Nikamwambia hebu niekee zote mimi. Kwanza venye nasikia kama kesi ukikuja mkosane na yeye anakuja kuchokola vitu zako apate pesa za huku aanze kusema ni zake. Hatukaagi na hata turudi.
Eh,
Pesa niko nayo kwa bagi hata iwezi fika 100.
Aki mimi
Ni 50
nilimwambia tu
hawa
na tubob tumasiringi.
avumilie ikiwezekana.
mimi nilisema siwezi acha pesa. Mimi kama last time simu yangu imeanguka last week.
Sasa nani, unaona ubaya wa huyo madamu wake atoki kwa nyumba.
Mm.
Angekuwa anatoka kwa nyumba huyo angekuwa anaenda kwa bafu yake anaipa sabuni, atoki.
Mm.
Lakini pia yeye anafaa kukuwa mkali.
Mi pesa ya wiki
Unajua yeye amemuogopa hadi amemuingiza baridi. Shida ameingizwa baridi sasa sijui vile atafanya.
But bado ni mgeni, ni juu tu hajajua vitu, hajajua vile atafanya, ni mgeni ako na wiki moja.
Mm. Hebu sasa, hebu tuambie.
laki mama,
Sasa nimekuja kusikiza by the way. Sasa hiyo story ya kazini yako nilikuwa nasikia kama ni kitu tunaweza ongelelea yenye itauza wale wageni na wenye wako wanasafiri kesho, kesho kutwa wasikie hiyo maneno. Ati sasa huyu mzee anasema amechoma top yake alinunua Katari.
laki mama.
Kwa hivyo anataka nini ifanyike? Huyu aende Katari amletee hiyo top.
Alimwambia last warning, ukichoma tena utaniletea ingine mpya. Na alikasirika by the way, akaenda akanunua pasi ingine mpya usiku, akakuja akamwamsha. Akamwambia hii pasi usijaribu na nguo zangu, enda ujaribu na nguo za watoto, ikiwa mzuri ndio wayo ni nguo zangu. Alipiga nguo pasi ikafika saa 7, akamwambia wewe enda ulale.
Kumaanisha walikuwa wanajua pasi yao,
Eh?
kumaanisha walikuwa wanajua pasi yao ilikuwa na shida.
Eh, juu akiweka hivi akipiga nguo pasi inatoanga maji chafu. Sasa wakamletea yenye haiweki maji.
Mm.
Yeye I think kitu yenye inafanya anaogopa huyo mama.
Mhm. Walikuwa wanajua shida yao hapa.
Eh, huyo mama asikiangi kizungu. Sasa hata akimpata akifanya kitu, anaenda anaambia watoto si amepika chai. Enda umwambie tena asipike. Chai ni siku moja tu anapika tena kikombe moja. Na maziwa sisi ndio tunamtolea, si yeye anajitolea. Na chakula anapika mara moja kwa siku, si mara mbili. Yaani ni kama kuna vile wanataka kumfinyilia, but mimi nilimwambia, si unaona wewe ni mgeni, wewe vumilia tu kwanza umalize hii mwezi, ukipewa pesa ujaribu kutuma zote, uone vile watafanya.
Lakini niambie ni mgeni pia, unajua pia mgeni anakuanga na wasiwasi sana.
Claudia, unajua mama,
Eh, mimi nilimwambia ngoja kwanza umalize hii mwezi, unaweza badilisha nyumba, ufikirie unaenda
Na ujue sasa hivi sasa hivi vile,
asibadilishe badilishe nyumba.
lakini bado ni lakini ngoja, unajua hizi wiki za kwanza kwanza pia mtu ataona dalili. But pia kama ni kubaya pia asinini kwa sababu hiyo ni kuficha kucha atazionyesha maybe mwezi wa pili, lakini atakuwa ameumia. Na unajua sasa amejawa uoga. Na ujue watu wa Lebanon wengi wao sijui ni umaskini na wasumbua, hawatakangi kulipa watu, wanatafuta excuse.
Eh, tena Tena alistuka sana vile walimwambia aoshe gari. Mimi nilimwambia hata huku ninaosha, yaani ile kumpea moyo. Nilimwambia fanya kazi, hata wakikwambia kwenye wanaweza kwambia, ukiona kwenye wanakwambia uoshe utaanguka, usiende. Lakini kama ni gari, enda mwaga maji.
Hey, kuosha gari mimi hapana. Siwezi.
Wewe sasa atafanya aje? Si hata huku mimi ninaoshanga.
Wewe hapo kwa gari ulifanya makosa sana. Gari.
Hapana, acha afanye juu ni
Ah, hiyo mimi kwa gari hapa.
Kwani
mara yake ya kwanza. Mimi nilimwambia mwagilia
Ah, ah. Kwa gari
hapana,
maji, at least
hapana.
mara ya kwanza ukiwaonyesha the first day umewaonyesha ati nitafanya hii itaenda hivyo, hakuna siku utawahi change mama.
uleta amani.
Hakuna.
Nani huku tunaosha mpaka geti na nimemaliza siku zangu.
Ai Cloud.
Wacha ikae.
Unajua
Eh,
Gari hatuoshi,
Claudia, wewe sio kazini yako, wewe ni tofauti,
ni sister in
hatuoshi gari. Gari ukiosha utaenda Kenya
wewe sio kazini yako.
ni sister in law.
upate watu wamekufa wote. Mimi niliambiwa nioshe gari,
Kwa nini?
Mm.
nikamwambia nitaenda nipate watu wamekufa wote, siwezi osha.
Mimi nilimwambia mtoto wake wa kiume.
Nilikataa, nilikataa. Akaniambia gari yangu, gari yangu utaosha.
Unaangalianga mtoto mwenye ni mmoja hapo anapendwa.
Nikamwambia watakufa wote.
Unamwambia mtoto wako wa kiume ndio atakufa ama wa kike, huyo mmoja uko na yeye ndio atakufa. Usimwambie watu wa kwenu, mwambie hao wako ndio watakufa. Hata ikuambia uoshe gari ama uoshe gate ama upanguze ukuta, never.
But nani, kazi ni kazi.
Usiwahi waonyesha.
Hata kama ni kazi, utajiua juu ya kazi. Mama Claudia,
Saa hii akianza
Claudia,
ai,
kuwaonyesha kichwa eh,
Claudia, huyo msichana ona, mimi unaona sio kuonyesha kichwa. Ona huyu mtu anafaa kupika chai ya kunywa apate nguvu. We mwambie, hata wakimwambia pia yeye ajifanye aelewe kizungu. Apike tu chakula tu, apike tu, akule tu, like pia yeye aelewi.
ama ana faint.
E, pia yeye aelewi.
Mimi ona mimi kama leo Leo saa 3 alinitumia message akaniambia mi nataka kukaa njaa nione kama atakumbuka sijakunywa.
Watoto wakimwongelesha jifanye pia anaelewa, apike tu chai. Hmm?
Nikamwambia we ni mjinga, sasa hii ako kitchen enda upike chai ukunywe, acha ujinga. Hao watu hawawezi wakafikiria tumbo yako kama utaweka kitu, kwani wewe ni mtoto wake? Akaenda akapika, akanitumia message akaniambia nishamaliza. Utafanya aje kazi na uchakula?
Si ndio hata ninashangaa. Akule tu ashibe. Si
Lakini hapo kwa
Aki
story zingine ya kusema
gari haungemwambia
tu, acha tu niseme ni juu ni mgeni.
lakini kwa gari kidogo.
hapo, hapana.
Lakini kama kuna chakula asiogope kupika. That is my advice. Apike tu yeye, wakimwambia amesema don't cook, anapika. Akiulizwa aseme mi I thought you said I cook.
Eh,
Unajua hivyo ndio itamsaidia. Unakuwa unajifanya kazuzu kidogo, lakini unajua kenye unafanya. Juu asibebe hiyo, asibebe ati oh, amesema mimi nipike.
eh,
Mimi nilisikia akisema nipike. Akimuuliza anasema I thought you said I eat. Hivyo tu atazoea apate nguvu, aache kuogopa kama wajisikia
it's okay. Eh, nilipata hata na
kama
Niambie sasa kama hapo kwa gari,
complain tu ni mchele tu. Mimi nikamwambia huku
hiyo
kama hii nyumba
mchele ndio chakula.
challenge nilikuwa nayo.
niko mama like mom, hii nyumba niko mzee ako na gari zake tu mzee ako na gari kama nne.
Kumbe inakupandisha naitwa love. Acha nikutoe mada. Eh.
Nitaosha mzee ako na gari nne.
Ni mother alikuwa anaongea. Kuna huyu anasema ati alikuwa na hiyo challenge.
Ameenda wapi?
Hebu tusikie nina Loveliness uko wapi? Umetuma wacha huyu akuje, ati alikuwa na hiyo challenge.
Loveness.
Nataka at least mwenye alikuwa na hiyo challenge atupe atuambie. Loveness amekuja. Martha nitakurudisha, ngoja kwanza huyu atujibu. Efu
Hello, mko aje?
wewe wachana na hiyo kelele.
Tuko poa.
Uko poa?
Mko aje?
Uko poa.
Hey, pia mi niko poa.
Poa.
Mi huwa nakujanga hapa lakini sijawahi panda. Mi napendanga kukaa hapa chini. Ninaona kama kuna mtu mwenye amewahi pitia challenge yenye niko nayo. Naona kama kuna mwenye tunafanana na yeye juu.
Karibu leo.
Yaani hao watu ni kuna wenye wanafanananga au mamadam kaa wanafanana, acha niseme hivyo according to vitu zenye wanafanya. Yeah. Sasa mimi nayo hiyo mwezi wa kwanza nilikujianga mimi hiyo mwezi nilikujanga 2023 August.
Kuna mtu anaomba namba yangu hapo Fei mwandike.
Sasa mimi pia mimi nilianzanga kukuwa na hiyo shida ya chakula, yani hawataki kabisa kuniona nikikula. We, nikasemanga nitafanya aje? Hadi kwanza mi nikaanzanga kukaa mgonjwa. Wakanipelekanga hospitali. Kufika hospitali nikaulizwa unakula nini? Walikuwa wanapenda kunipea chakula yenye hiyo mapaka. Sasa nikaambiwanga nikuwe nikijipikia, yani like daktari akawakataza akawaambia ni kama ni hiyo spices. Nilipatikana ni hiyo shida ya spices hatuendani nayo. Wakakatazwa wasinipe hiyo chakula yenye niko nayo. So mimi nikasa ilikuwa nianze kujipikia. Kumbe huyu mama hataki, anataka nikule tu mapaka na chakula ananipea kijiko moja ama mbili, alafu agosera iga. Yani we hadi nilikuwa nashindwa ni nini hizi.
Uko wapi?
Niko dawamu.
Arai balance ionekane imejaa kwa sahani.
So nilikuwa
Eh.
hakika na imagine mi hadi nililia wakati niliona mchele kijiko ile kijiko ndogo alafu aserete alafu wanaenda wanakuchekelea. Unajua kukuchekelea, unasikia wanacheka. Mi nikasemanga kama mbaya mbaya, kama mbaya mbaya. Nikauliza kwanza, daktari amesema nimepatikana na shida gani? Wakaniambia daktari amesema usikule, kwanza kunywa maji, utakuwa tu unakunywa maji na mkate. Nikamwambia ati nini? Kwani daktari alisema, kwani wakati tulienda hospitali mlisikia nilikuwa na shida ya chakula? Si mliambiwa msinipee hiyo space peke yake, mbona mnasema ati daktari alisema usikule ukaa hata wiki 2 hivi. Okay, sawa, nikamwambia sawa. Juu tumbo inakuuma, kunywa maziwa peke yako ende ulale na sijakula kitu. Nikasema acha niwapime. Hiyo siku moja nikaenda nikalala, kesho yake Nikaenda wote wakiwa kwa meza wote, nikauliza mnataka nikaaje? Wakaniuliza aje. Nikawaambia mnadhani nitafanya aje kazi bila chakula? Hii mwili yangu mnataka nijenga aje? Ule mbaba tena nilikuwa naongeleza mbaba juu mama hajui Kiingereza. Mbaba akasema hapana, ni vile hujazoeana na chakula hii ya huku. Sasa ya tunataka tukuachache mpaka nikawauliza mnaniacha sasa nitazoea aje kama sitakula? Juu kuna shida unakaa mgonjwa. Tulikuwanga na Mfilipino hapa amekaa 14 years lakini hakuwahi complain, lakini una complain. Nikamwambia hapana, chakula ndio nakula ndio nifanye kazi. Ule baba akaambia mama, mwacheni apike tu. Wakaniacha kupika, wakaanza kuficha ficha hiyo chakula, ati wananiambia usipike basi, kama unapika pika mchele peke yake yenye haina mafuta. Jamani, eti mchele yenye haina mafuta ati peke yake nichemshe ndio nikuwe nikikula. We, mi nikaendanga nikavuruta chipo sasa, si unaona hizi machips zina wananunuanga kwa hiyo karatasi zimejaja. Nikaekanga ikajaa kwa karaya. Unajua imejaa. We, nakwambia walienda wote wanakaa wanashika kichwa. Mwanamke anakuja ananichungulia anarudi. Anasikia atapasuka. We, nakwambia mimi sijui hey, nikaambiwa usipike kabisa, nikakatazwa. Nikaambiwa usijaribu kupika kabisa. Nikamwambia kwani mnataka nikaa aje? Na mnataka nikaa aje? Tulisukumana nao tukasukumana tukasukumana, alikuja akachoka. Mimi napika kwenda huko na hakuna kitu watafanya. Imagine ukipika hawezi kuja atoe hiyo chakula kwa jiko, so mimi ninapika kwenda huko mpaka saa hii unaona niko na mwaka moja na miezi 6, niko karibu kurudi nyumbani.
Hiyo kazini yake, hiyo kazi ni ya Claudia, anafaa kufanya hivyo tu,
Huku ni kusukumana, alafu wacha nikwambie, ukianza
unaona, juu ya uoga huyo nini,
we hata mi nilikuwa na uoga yenyewe, uoga nayo ni lazima. Mi kwanza nilitamani nirudi, mi nilikuwa nataka nirudi kwetu, lakini nikapiga hesabu background nimetoka, hapana, hakuna mahali ni kurahisi, nitumie akili. Mi nikaanza kutumia akili, na unajua huku mie sikuwahi amka ati time wamelala nipike chakula kisirisiri. Sijawahi pika chakula kisirisiri ng'o. Mimi kwanza time wanafungua mlango eti wanatoka, ndio naamka mbio kuonyesha hata mi niko na tumbo nasikia njaa, naenda kupika wakiniona hivi, lakini kama hawako sipiki, wakiwa wanapika na sitaki kujua, niko namaliza kuenda, sinaenda eh.
kumaanisha Loveness, kumaanisha ile siku ulikuwa unaonekana mnyonge mnyonge, ni njaa ilikuwa inakusumbua. Ulikuwa mgonjwa, ni njaa
Ni kama hapana nagasaira amanyinga.
ilikuwa ni njaa
By the way sikuwahi jua shida hadi wa leo. Narigusa amanyinga, mimi sijui shida ilikuwa gani.
ulikuja ika
Ya finally ilikujanga ikaacha juu si nilipewa madawa.
But ulikuja ukakuwa sawa.
Madawa. Nilipewanga madawa. Kwanza nilipewa madawa nikakuja shida ilikuwa inajirudia mpaka mi kuna vile nilifikirianga kwani yani sijui ilikuwa shida gani but Mungu wangu ndiye alinisaidia hadi sitaki kusema ni madawa juu si mara ya kwanza nilikuwa hivyo, nilikaa hadi mara tatu. Ikafikanga mahali hawataki kunipeleka hospitali, wananiambia sasa eti wananipea pia bila nikamwambia hebu mnipeleke hospitali nipimwe tumbo yangu nijue shida. We wakaogopa wakanipeleka. We mimi nilisema sitaki ujinga, wakanipelekanga. Wakaniambia next time ukikaa mgonjwa utatumia pesa yako kupeleka hospitali.
Uoga ndio mbaya.
Na unajua asikia vile waliniambia ati next time ukikaa mgonjwa utaenda na pesa zako, pesa zako tunakukata mshahara ati uende kulipa huko hospitali. We na Mungu na yeye nani? Wakadhani nitakaa mgonjwa hadi walio tumbo tena haijai niuma. Lakini nashukuru Mungu. We siku rahisi,
Amina.
siku rahisi.
Amina.
So we mi kitu naweza kuambia, kitu naweza
Kuna so Claudia, ambia kazini yako mwanzo aache uoga ni
yeah, wacha mimi nikuambie, mimi hakuna mtu kwa hii nyumba ananiogopa kama mama.
yeah.
Mimi mama ananiogopa, acha basi nikwambie vile ananiogopa. Ananiwekea mapaka wakati ninateremka nimpata akieka, ataachia hapo, ataachia hapo, na mimi ninaenda namwaga. Wakati siyuko, wakati wamekula wako huko chini, nikiamka nateremka
Kwani unakaa aje? Si tufungulie kamera tukuogope.
Hapana, siwezi fungua kabisa, siwezi haki, tafadhali.
Loveness, si utufungulie kamera tukuone. Hata sisi kama tutakuogopa.
Haki siwezi, hapo hapo mtanisamea, siwezi. Siwezi. But ananiogopa. Imagine hakuna mtu kwa hii nyumba ananiogopa kama huyo mama.
Tena unaongea mpaka nimetamani kukuona na kuangalia na kuogopa.
Ukweli mimi nilikuja hata mimi nimekuja ku notice tu hivi juzi juzi ananiogopa.
Juu ulimuonyesha wewe sio
Wacha nikwambie vile ananiogopa basi. Unaona hiyo mapaka amebakisha?
Ah.
Ananiekea kwa sahani sasa yenye wameguzaguza. Ananiekea huko kwa sahani eti ananiambia utakula usiku. Mimi kama kawaida yangu namwambia okay. Anajua nitakula usiku. Hiyo usiku ikifika naenda naweka maziwa yenye imejaa kwa kikombe, nachukua na mkate nakula hiyo ni hizo skonchi nne ama tatu, namwachia chakula yake anaenda kumwaga mwenyewe.
Mm.
Tena siku ingine ananifanyia hivyo. Ananiambia utakula usiku, namwambia sawa. Hiyo mabaki tu yao. Tena hiyo usiku ikifika, nachukua tena hiyo mkate na maziwa. Nakula, siendi kumwaga, na wacha ajimwagie mwenyewe juu yeye ndiye aliniekea nikule, tena aende kujimwagia juu nikimwaga nitafanya makosa, unaona? So akaniambia ati kumwaga chakula ni vibaya. Sasa mimi nikajiuliza ni vibaya basi si mkuwe mnaacha kwa sufuria.
Mm.
Kwani lazima mwingishe mikono ndani ndio mnipe? Sasa mimi nikasema kitu ni dawa ya nenye naweza fanya hata mimi nikipata chakula kwa meza simwagi.
Ndio upewe. Nimeshaona profile. Nimeshaona profile yako inajiongea.
He,
Watu watatembelea profile yako wakuangalie zaidi.
okay.
Ni mimi nimeona hiyo profile yako.
Mi naeka wacha nikwambie mimi hiyo chakula tuseme ni mapaka ameniwekea hata mi simwagi.
So watu waache uoga.
Wacha nikwambie. Unaona acha kusema ati unamwaga, si kumwaga ni vibaya hata anajua hivyo.
Mm. Nakuja.
Hata pia kukula chakula imeguzwa guzwa pia ni vibaya. Mtu kama hataki anataka ukule hiyo mapaki, si vibaya kukula mapaki but akuwekea yenyewe ijaguzwa jamani, yenye ijaguzwa ilipikwa ikalala, si mbaya, utaenda utawarm. Lakini si mtu aguze guze jamani, ati mikono. Mimi haki vile wanakulanga, mi naye anaweza tapika. Si kwa ubaya, heri nikule tu mkate na maji, but mi mapaka hapana. So huyu mama aki mpaka yeye mpaka siku hizi hajawahi niongelesha, hakuna tubembelezani na yeye, anibembelezi simbembelezi. Kwa hii nyumba tuna kama mama. Mimi hadi namchukia, anasema nitamaliza lini niende. Ananiogopa nakwambia. Mimi nikijaribu niteremke kama hawajamaliza kukula. Anaweza ningoja nipande kusudi aniwekee hiyo chakula niikule usiku. Unasikia anaambia bwanake nipe hiyo sahani. Bwanake anamuuliza ya nini? Eti nimwekee hiyo chakula akule usiku. Bwanake anamuuliza uko sure atakula? Wako sure sikuli? Obvious watamwaga, lakini wanaweka kunipima. Mimi siwezi kula. Siwezi hadi wa leo. Hiyo ndio kazi anafanya. Kazi yake ni kuweka tena anaenda kumwaga mwenyewe. Anajiweka anaenda kumwaga mwenyewe. Mimi siwezi mwaga na hiyo sahani. Ataenda kumwaga tu mwenyewe. Ya, hivyo tu. Huku yani wacha nikwambie, hakuna kubembeleza hivi. Alafu tena uoga akijaribu. Uoga iko lakini ajaribu. Mwambie sana ajaribu kuonyesha hivi na anaangalia. Alafu tena asikuwe mtu wa kuongea ongea. Kazi yake umama akiongea mdomo yake ameweka maji. Hiyo maji imenyamaza hivi. Juu unajua the moment umenyamaza, hawezi jua unafikiria hata nini. Lakini wacha nikwambie, hiyo time ameweka hiyo chakula ati sijui ni mapaka. Chukua, kwani hakuna mkate kwa hiyo nyumba? Msichana anasema ako njaa aje. Hakuna mkate. Anachukua mkate anakula na maziwa vibaya sana na anashiba.
Yeah. So Claudia, kazini yako aache uoga, yeye apike kuwa pia aelewe Kiarabu.
Eh, kusikia nisikie.
Hivyo tu ndio itakusaidia.
Eh, nimemwambia.
Wakimkataza yeye apike tu, bora anafanya kazi na kazi yake ijiongee.
Nimemwambia.
Mwambie tu ajikaze.
Na venye ako na nyumba kubwa.
Yeah. Kuna mtu amesema
We
sasa achange attitude, si wewe umemwencourage, umemwambia pia wewe unachapa kazi kama hiyo. Achange attitude afanye kazi. Hakuna nyumba ndogo Gulf, mwambie tu hakuna nyumba ndogo Gulf, ni kujituma.
wacha ni, mimi wacha nikwambie, hata ikifika kwa kazi, unaona kwa kazi, huyu mama anapenda kupiganga simu marafiki zake, anawaambia eti sifanyi kazi na anafanya kazi jamani, ninafanya. Aki wacha nikuulize like mom, si kwa ubaya. Umeambiwa nyumba uko unaoza nyumba unaiosha baada ya siku 4.
Mm.
Yaani umeambiwa tu baada ya siku 4 jamani. Hata wewe umepewa, si una follow instruction. Aki, umeambiwa tu, we ni nani uende nyuma na hiyo instruction?
Mm.
Sasa mimi nimeambiwa nikuwe naosha nyumba baada ya siku 4. Unasikia? Alafu choo baada hata ya siku 2. Sasa lakini mimi choo nayo aki inakuanga chafu, heri nioshe tu kila siku haina shida. Juu hadi si mingi ni choo tu tatu zinakuanga chafu. Alafu tukifika hapo kwa kusongeza sijui ni viti mara moja kwa mwezi. Huko sikia hivi mara moja kwa mwezi. Ni kwa nyumba nayo si kubwa na room zinaosha hadi si mingi, na hiyo nyumba unasikia hivyo, na vyombo, chakula ni wao wanapika na nguo ni wao wanafua. Kazi yangu tu ni kuiron.
Hebu nikuambie, kwani kazi sasa hapo kuna kazi? Sasa kila siku mtu anapiga simu anagombana, sifanyi kazi, sifanyi kazi. Nikifika tu mahali yako, unasikia anaanza kuongea, ananyamaza. Mwenye simu anaongea hadi anachoka, hataki hata kuitikia. Ako ule anamwambia ongea, mm. Mimi tu niko hapo na mimi
Si ndio ni vizuri kwa sababu hana kitu ya kufanya. Hiyo hata hiyo si ndio ni kazi yao.
ya ana hiyo nayo najua.
Waiguru wote kazi yao ni kuongea juu ya shagala. Asipoongea juu ya shagala hakuna kitu ingine.
Ndio naambia mtu asiogope.
Hiyo ni kazi yao tu kusengenya shagala kila saa unasikia shagala shagala hadi una
Mimi nilisema hata mimi nataka kuambia mtu kama uliambiwa ufanye kitu vile uliambiwa, kama uliambiwa atiosha mara 3 baada ya siku 3, alafu ndo ukasikia anagombana, uanze kuosha kila siku.
yeah.
Mbona siende alikuambia? Not unless amekuja akuface mwenyewe akuambie hapana, tena tumeona oshe kila siku. Lakini kama hajakuambia lakini umesikia tu anagombana, mbona hajakugombanisha? Anagomba. Imagine mimi hakuna kitu inanibambanga kwa hii nyumba vile anaongeanga kwa simu, ananibamba sana juu hizo vitu anagombana, mimi nadhani anagombanisha ule naye zinanihusu. So mi kazi yangu nafika chini narudi nakuja kulala. Kwa hii nyumba tunalala wote, sikudanganya.
Kuna mtu hapa anauliza, kuna mtu anauliza hapa ni vizuri kupika. Anauliza ni vizuri kuwapikia. Ngoja Loveness. Darling anasema nauliza ni vizuri kuwapikia cause mie huwa napika na madam tunakula pamoja na familia yake ni mbaya ama? Wewe fuata hii vile umewazoesha. Vile umewazoesha ukiona kupika ndio unapata chakula pia we pika. Vile umezoesha unajua watu bosses hawafanani. Sasa wewe fanya vile hiyo nyumba iko vile inakupeleka.
Alafu kitu ingine alafu kitu ingine na hii ati unapelekwa kwa nyumba fulani unafanya kazi, unapelekwa kwa nyumba fulani unafanya kazi.
Yeah. Ongea, ongea Loveness.
Wacha niwaambie kazi ya kufanya fanya kwa manyumba ovyo ovyo. Nikikuja wakwa hiyo mara ya kwanza pia nilikuwa na hiyo challenge. Aki nimemaliza tu mwezi moja. Nimeanza kupelekwa eti tunaenda sijui wapi, unapelekwa sijui ni kwa sister yake, unaenda unakaa huko siku 3. Ukifika kwa sister yake nyumba ni kubwa hata kuliko hiyo ya tajiri yako. Mtu anakuambia utoe hizo manguo kutoka kwa hizo nini wardrobe sijui niite ya ati upanguze uanze kuzipanga. Guy, aki hiyo nyumba ilikuwanga sijui na bedroom sijui ni 15 maji.
Hizo makabinet.
Mimi nilisimama nikawauliza hivi, siku gani tajiri yangu ananikujia? Wakaniambia akirudi kutoka safari. Nikamwambia hivi, nataka tajiri yangu akuje mniambie kitu moja. Hapo ni time niko na mwezi 2 sasa. Nataka tajiri yangu achague kitu moja. Nikaa hapa ama nikae kwake. Mimi si sasa we nakwambia si walimpigia simu kiliumana hiyo siku. Ach, hiyo siku kiliumana. Ache ache. Mpaka nikaona we aki Mungu aje hadi hujui hadi
Ukakujiwa. By the way, ukiona penye ulienda unaenda kufanya kazi, we kata ubaki nyuma.
wacha nikwambie kiliumana hadi nikajikojolea, lakini kutoka hiyo siku hawajai nipeleka tena, walinikoma, lakini waligombana, waligombana. Iliuma, nakwambia kiliumana.
Juu ulijisimamia.
Ah, lakini nakwambia hiyo siku we, yani nakwambia hadi period yangu haikukuwa hiyo siku ilikuja.
Yeah. So tuko karibu. Asante sana Loveness. Loveness, tumeshukuru sana.
Yeah.
Mildred anasema hi guys, I'm my first time to your life. Karibu sana. Miss Peace nilimuona hapa comment section akisema ako na shida. Nitakukata Loveness kidogo kwa sababu I think tunamaliza one. Tuko na 15 minutes. Wacha Miss Peace aongee juu mtu alimwachia space ndio akapanda. Miss Peace mambo.
Poa.
Hebu tuambie. Umeona comment section umeng'ang'ana hadi umepanda.
Ah,
Kuna nini?
mi niko na shida na rafiki yangu alisafiri mwezi wa 12. Sasa hii Ramadhani yasema kuna last week Tuesday alikuwa na matatizo, alikuwa na ugomvi na bosi wake.
Mm.
Hiyo time ilikuwa kama saa 8 alivyonitafuta, akaniambia mimi nimekosana na boss mpaka tukajibizana.
Mm.
Sasa hiyo time ilikuwa saa 8 akinitafuta.
Mm.
After hapo akasema naenda kazi, narudi kufanya kazi, nitakutafuta usiku tuongee.
Mm.
Nikamwambia sawa. Kaka alipofika usiku sasa mimi nikamtafuta mimi, nikamtumia message, nikampata yuko offline. Nikakaa tena Tuesday, nani Wednesday tena nikamtumia tena message, yuko tena offline. Thursday, Friday hivyo. Sasa ndo kaanza kuwa na ile wasiwasi, nikang'ang'ana kutafuta familia yake. Alikuwa na namba ya mtu wake mwingine karibu alikuwa amenipea. Nikang'ang'ana kutafuta hivyo, nikapata ndugu zake.
Msichana mmoja yuko huku na kakake kwa nyumbani, nikapata. Sasa ndo nikamtumia ujumbe tokea juzi. Sasa alikuwa yuko off kijana, leo ndo akaingia nikamwongelesha, nikamwambia mimi rafiki ya dadako, naomba kujua rafiki yangu ana tatizo gani. Ndo akaniambia hapana, hapana, sili, hapana.
Kwani unalia? Kwani Miss Peace unalia? Unalia? Ah.
Ndio akaniambia ilitokea shida na bosi wake akapelekwa mahakamani, lakini ajenti wake hatumuelewi mpaka saa hii.
Ah.
Sasa sijui kama pengine unaweza nisaidia nikikupea hizo namba za ajenti wake wa huku embassy na huko Kenya.
Na alifanya makosa gani?
Huyu msichana akona pressure, ni ile akikwazika ako na pressure.
Kujibizana na boss.
Ni kama alikuwa anataka kumpiga, maana alinitumia voice note. Sasa vile alinitumia mimi namjua ni mtu ambaye nilisoma naye, alikuwa na matatizo tatizo hivyo akikwazika. Sasa ni kama alitaka kumpiga.
Anataka kupiga tajiri wake.
Eh, ni kama hivyo, maana ni mtu ambaye namuelewa, nimeishi naye sana,
Na ndio vile ni vizuri umeuliza, nitajaribu mimi penye naweza. Si unajua kawaida ukitaka tu msaada unakuja kwa inbox yangu, unanieleza na kuna kitu utalipa kidogo tuking'ang'ana ndio tumeze mate. But nitashughulika, sijakataa, lakini nataka kujibu kwa sababu vile umesema.
lakini sijaona namba kwa nani yako, ndo maana sijaona namba, ndo maana nikaomba kuongea hapa.
Lakini niandikieni namba 07 0727 846 930. Imeandikwa hapo 0727 846 930. Pia nawakumbusha nauza mchele by the way na sukari, na pia ukitaka kufanyiwa shopping ya nyumbani kama ni mchele, juice, biscuit, sabuni, zile vitu zenye unaweza pelekea mtoto wako nyumbani ama mzazi, nitakufanyia na nitakufikishia free of charge. So ukitaka tumia the same number kunifikia 0727846930. Niko na tu na hiyo namba moja, sina namba ingine. Tu sikupea namba ingine akwambie mimi ni Lucky Mum. Niko tu na hii namba moja, ndio utanipigia unipate, ndio utanitumia message WhatsApp unipate. So Miss Peace, juu Miss Peace ameongea, nataka kuambia watu wapunguze hasira. Watu wasio wanajibu mabosses wao. By the way, hao bosses ndio wamekupea kazi. Tusiwe tunasahau hapo. Ikiwa uko na hasira, uko short tempered, ubaki nyumbani. Ubaki nyumbani juu penye unaenda ni kubaya, ni kama utakaribishwa kaburini. Juu hao watu hawataki mtu wa hasira. Juu ukiwa na hasira utawapiga na wewe utamalizia gerezani. Unaona? So Miss Peace, maybe nikiongea na matajiri wake lazima nitake kujua what happened. Obviously watasema. Na imekuwa sijui kama ni outbreak saa hii, wasichana wengi wako kwa jela.
Sasa mi
Unasikia anaambiwa sijui ameiba ring, sijui amefanya nini. Watu wengi wako kwa jela hii msimu wa Ramadhani, sijui kwa nini.
Lakini mimi sina namba ya boss, niko tu na namba ya embassy ya agency ya huku alafu na Kenya, niko tu na hizo namba.
Watu wacha kujibishana na mabosi zao. Sema, tutajaribu, lakini ni vizuri ingekuwa, kwani yeye hakuongea na familia yake apeana namba ya boss?
Labda niulizie.
Maana uko na namba za familia yake, unaulizia kama wako na namba ya tajiri, kwa sababu huyo ni mtu wao. Lazima maybe alipiga na namba ya boss, maybe wanaweza kuwa wako nayo. Ninahitaji namba ya boss, namba ya agent zote mbili, na hata waseme jina ya agent ikiwezekana. Na pia kama umeenda Gulf, hakikisha umeshare hizo details na marafiki zako. Sometimes inakuanga ngumu mtu akihitaji msaada, unaenda kumwambia uko na namba ya agent, anasema like ma'am, sina agent, sina namba ya agent, nilifika nikanyang'anywa of contract. Inakuwa shida. Hakikisha uko na hizo details, ndio zinatusaidia. Without hizo details kusaidika inakuwa ngumu. I think people wanafaa kujua sasa ni nini inafaa kutendeka. Hizo ndio vitu unafaa kukuwa nayo, na passport number. Passport number pia ukuwe nayo. Kama ilichukuliwa, kuna ile kitabu ya yellow yenye tunaita yellow fever. Hiyo iko na namba hapo nje imeandikwa. So ukiona hiyo namba, andika hiyo ni passport number yako na ndio itakutrace. Passport number ndio itakutrace ukiwa kwa foreign land.
Kwa sababu unaona hata
Mtu akifinya passport number yako anajua uko wapi.
huu agency wa huku nilimtafuta akaniomba akaniambia nimtumie pasipoti namba yake.
Nikamwambia basi mimi sina. Nikauliza ule nani kakake pia akaniambia hana passport namba yake.
Passport number ndio inasaidianga watu by the way. Nataka kuambia watu hata muangalie ama ile karatasi ya medical, hakikisha yani at least uko na passport number yako, ndio itaku identify ukiwa in a foreign land. Hiyo ndio kitu watu wanafaa kujua by the way. So mimi nitajaribu peace, si uko na namba yangu? Chukua namba yangu hapo, alafu utanitafuta WhatsApp.
Nimechukua. Sawa, asante.
Yeah. So na watu wangu, ikiwa unataka mchele uko fanyia shopping, nitafute kwa WhatsApp. Na nashukuru sana people are promoting me by the way. Siwezi chukua your support for granted. I just appreciate. Kitambo mtu akutrust na pesa yake akutumia like mom, chukua hii pesa unifanyie shopping. Huyo amekutrust. Na pia nakumbusha watu kuwa huwa anasaidia watu kubook ticket. Kama uko kwa ofisi umekwama, wanakuitisha ticket na uko na pesa ya Kenya, niambie like mom, nisaidie kukata ticket, nitakusaidia kukata free of charge. Like I want kila mtu akuwe na peace of mind. Unaweza kuwa uko na hiyo pesa na ikusaidii, akwambie tu jikatie ticket, niulize like mom, unaweza nisaidia kukata ticket, nitakukatia. Nitakukatia vizuri sana na utasafiri urudi nyumbani. That is the only way I'm giving back to my fans. So guys, I just want to thank you so much for tuning in. Tuonane kesho. Kesho bado ni siku, lakini nawapenda sana. Kumbuka msubscribe kwa YouTube channel yangu. Na huyu anasema Queen of Hearts, the Lucky Mom, utanipelekea shopping Coast Malindi. Aki tunafika tu mwisho town, Mombasa town, hatujafika Malindi. But kama kuna mtu wenu ako Mombasa town, unipe namba yake achukue hiyo mzigo town because hata Mombasa ni free delivery. Kama uko na relative yako ako town Mombasa, nitamtumia alafu akutumie akuwekee gari za Malindi. That is the only way tutafika Malindi. Yeah. Eldoret naenda, Kitale naenda, Busia naenda, Kisumu naenda. By the way, yani mpaka utaniuza hata huko interior Nyamache, ninaenda Nyakoiba, ninaenda hizo places. Ukitaka tu uwe niambie, nitakufikishia. Nimeshukuru sana, God bless you so much guys. Tuonane kesho. Bye. Okay.